Jinsi Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na Jumuiya ya Falme za Kiarabu Imarati wanavyonyanyaswa. Ripoti hiyo inayoitwa Kufanyishwa Kazi Kama Roboti inasema Watanzania hao wanateswa, wanafanya kazi kwa muda mrefu, hawalipwi mishahara yao, wanapigwa, wanafungiwa ndani na wakati mwingine kubakwa. Watu 87 wakiwemo maafisa na waathirika 50 kutoka Tanzania waliowahi kufanya kazi za ndani katika nchi hizo walihojiwa. Serikali ya Tanzania ilizuia uzinduzi rasmi wa ripoti hii leo kwa maelezo kuwa Human Rights Watch hawakufuata utaratibu unaotakiwa nchini na kuzindua ripoti hiyo. Hata hivyo, ripoti ya Human Rights Watch imezilaumu serikali zote tatu kwa kushindwa kuwalinda na kuwatetea wafanyakazi wa ndani kutoka Tanzania. Baadhi ya waathirika wameelezea madhila waliokumbana nayo wakiwa ughaibuni.
Kwa hiyo nikilala anaweza akaja akanani anakuja pale anakaa kwenye kiti au anakaa karibu na mimi, afu anavua nguo zote, anakwambia nataka nifanye mapenzi na wewe.
Huyu mtoto wake ambaye yupo jirani, yani mwanaye yule mama yupo jirani, ndo kuna kipindi walikuwa watu wote wameondoka na nimebaki peke yangu, akaja kudai ananitaka.
Ni baadhi ambao wamepatwa na madhila wa Tanzania. Na sasa naungana na Audrey Kawire Wabwire, ni afisa habari wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana. Tukianza tu, umewasikia hao mabinti wawili ambao ni miongoni ambao wamepata madhila. Katika utafiti wenu wamewaambia ilikuwa vipi mpaka wanafika katika nchi za Omani na Imarati?
Naam, asante sana. Wanawake ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wanatoka huku Tanzania kwenda nchi za Kiarabu kutafuta kazi, kutafuta njia ya kujikimu ili waweze kusaidia familia zao na wao wenyewe. Na wanapotoka hapa wanatoka na mkataba fulani ambao wanadhani kwamba itawasaidia kule kazini, lakini wanapofika kule wanapata kwamba waajiri wengi wanachukua pasipoti zao, kwa hiyo hawawezi kuondoka hapo kazini, na wanapata system fulani ambapo lazima mwajiri wako akupe ruhusa ili uweze kutoka kazini. Na wanaponyanyaswa, wengi wao wamejaribu kwenda ubalozini, ubalozi wa Tanzania katika nchi ya Omani na Ufalme za Kiarabu, na kule hawajapata msaada, maana wanapotoa ripoti kule wanaambiwa kwamba rudi tu kazini, tutajaribu kuzungumza na mwajiri wako. Na hata hivyo huwa wapati usaidizi wowote, maana wanaporudi kule.
Audrey, nikukatishe hapo kidogo. Umezungumzia mkataba huo, mkataba wanapewa na nani?
Mkataba huwa wanapewa na wakala wa ajiri hapa Tanzania, na unawasilisha mshahara ambao wanafanya labda wakati ambao watapumzika, na wanapoona huo mkataba wanaona kwamba ndio nikienda kule nitapata hela nyingi sana, maana wanaambiwa kwamba utalipwa labda dola 200, lakini wanapofika huko pesa ni kidogo sana, na wakati mwingine hawalipwi. Wengine wanafanya kazi masaa 21.
Kwa hiyo unataka kuniambia Audrey, wanapokwenda serikali inayo taarifa kwamba hao watu wanakwenda kufanya kazi za ndani? Ndicho unachozungumza, sio?
Serikali ina taarifa, maana serikali inajua wazi kwamba hii ndio kazi ambazo wakala wa uajiri unafanya, na wanapokwenda kule ndipo wanapata mambo yamebadilika, mkataba wao tena haufanyi kazi kule.
Sasa Audrey, kama unasema kwamba serikali inakuwa inatambua na wakifika kule wakipata madhila, unasema ubalozi hauwasaidii, hii inafanya kazi vipi? Sijafahamu.
Ndio, labda nikupe mfano ili niweze kufahamisha zaidi. Kama mwanadada mmoja tumezungumza naye anaitwa Basma, lakini jina limebadilishwa kwa identity yake. Tunampata huyu dada alienda kule, amejaribu kutafuta kazi kule, lakini aliponyanyaswa alienda kutoa ripoti kwenye ubalozi. Lakini alipofika kule wenye wale waliko ubalozini wakapiga simu wakamwambia mwajiri wake kwamba tumepata taarifa kwamba huyu mwanadada anateseka. Lakini aliporudi nyumbani ndio sasa mwajiri alikuwa amekasirika sana, akampiga dada, na sasa hakuwa na pa kwenda, maana ameenda ubalozini amerudishwa nyumbani. Sasa atafanyaje? Unaona kama mtu kama huyo sasa amekwama.
Shukran sana, shukran sana. Bila shaka yako bado mengi sana ya kujadili, lakini muda umetutupa mkono. Ni Audrey Kawire Wabwire huyo, afisa habari wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch. Matangazo yetu ya redio.